Hiyo ni zamani. Adui wa mwanamke ni wivu, chuki, tamaa, roho mbaya, kupata kwa mwenzio kukukiuma. Wewe ndo adui. Sio wanawake wote tuna roho yako, shoga yangu. Sio wote. Yaani mimi hapa shoga yangu, shemeji anatununulia mapombe, dorime dorime, maneno maneno. Shemeji azingue hapo hapo, tunampiga yeye. Taka kwenye msamaha tutamuomba wote. So eti mtu anagombana na bwana yake, wewe ndio unakuwa eti sorry, shem, shem. Ngoja kwanza niongee na shemeji. Kama unamruhusu rafiki yako amtulize bwana wako mkiwa mmegombana, jua rafiki yako anaweza kulala naye bwana wako. Yaani kwenye maugomvi tuna tabia za kijinga sana wanawake. Nimegombana na Leonard, nimegombana na Anodi, I can't talk to, yani Sale anielewi, ongea naye wewe. Kama unaamini shoga yako anaweza kumtuliza bwana wako kwenye ugomvi, basi amini na nalokuambia anaweza kumbandua pia na usijue. Wewe unajua anaongea gani mpaka nakuelewa? Sijui msamee, msamee anakupenda. Ni hayo tu ndo naamini anamwambia hayo tu. Acha ombana naye mwenyewe baby, umeshindwa baby, nenda paka kwake. Mimi siku hizi wenyewe mimi na boyfriend wangu mimi mshenzi. Kuna muda ananunia. Kwa mimi naendaga kwenye lile geti lake, si bilionea yule. Walinzi watoka na bastola, akiniona mimi sasa wataka kunishuti. Naambia nyinyi ni uweni tu. Sina kumtuma kwa ubaba. Tuongee au tuachane. Mimi namsubiri hapa nje. Sina shoga kuja kuniombea msamaha. Baba niko nje napiga mawe geti, napiga mawe, napiga mawe, napiga mawe, napiga mawe, napiga mawe, napiga mawe, napiga mawe. Anatoka. Akitoka huo mume wangu we, nisamee mume wangu mimi, jamani mume wangu nililema wewe. Then it's me and him. Na sauti mbaya ndio unajua leo na wewe. Angalia watu 1000 nao wamekaa wanaangalia sauti mbaya yako nzuri, angalia huko. Umenielewa? Jamani unaenda pale unapiga geti, walinzi wale wanaambia kwani umempata nani? Kampata mtu wa B6. Anafuatwa kwenye apartment B6 kwa kuna mtu anapiga kelele nje anakutaka wewe. Why you send your friend to talk to your man? Why do you send the friend to talk to your man? Eti nimegombana na mume wangu, nisaidie, nisaidie rafiki yangu, sijui nini nini. Wewe kama mume wako analala naye ndani na huwezi kuongea naye mkigombana, unamtuma shoga yako. Kitakacho kukuta usituombe ushauri mbwa. Usiombe ushauri na usije kulia huko. Wala kwao usiende. Sawa? Kwa nini zamani walisema jamani wanandoa wakigombana wakutanishwe nyumbani? Vikao vipo. Wewe sasa mwenye ndoa da unampiga shoga yako Mariam, sijala sijalala, utumbo umeshuka, pululu mia kwenye mdomo, makalio hayapo, sijui nini. Wewe kitakacho kukuta wewe, kitakacho kukuta wewe, kitakacho kukuta wewe. Sijui tukwambie, sijui tukuache, sijui niseme, sijui niongee. Yaani unaomba unioe, koma. Koma. Wewe unataka kuharibu mada ya kunioa. Sina rafiki kuongea naye tukigombana. Unavyotaka kunioa mimi, sina rafiki kuongea naye. Kwanza naweza nikapotea ukaniona niko Libya. Mke wako unasema mimi umenioa, niko Libya. Kesho nasikia na bwana mara Mkongo. Hujakaa vizuri nakuta niko na mzungu. Kwa ndugu yangu, tafuta wake. Sio mimi. I'm not ready for marriage. Au wenye matatizo ya ubongo ya kutaka kuitafuta ndoa kama tafuta shilingi kwenye maji, sio mimi. Sitaki kuolewa, sina mpango, mambo yenyewe sina rafiki ya kukufuata kukuomba ushauri, sina mtu wa kunitetea kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, mada ya ndoa imenifanya niondoke. Nitarudi baadaye kidogo ikiwa mada zenu zimebadilika pia. Unioe mimi? Mimi. Saizi hijabu ngwa ngwa. Haya mabutu watabana nani? Haya mabutu watabana nani? Ndio tumeolewa wote. Wangeanza kuolewa, tungeanza kuolewa kwa umri, wangemaliza kwanza 30 babies. Waanze miaka 40 waolewe. Wafuate miaka 30 waolewe wote wasanii. Alafu wafuate miaka 20 na fuate 20 ndo tuolewe. Wewe mtu unaolewa na miaka 27, niache bwana wewe. Watu kibao na wajua hawajaolewa wala kuvishwa pete, wala hujai kuona imepasuka baluni pwa. Eti olewa olewa. Wewe mama yako aliolewa. Mama yangu hajawahi kupigwa hata ubani na mkeka. Kwa nini anang'ang'ania ndoa? Vitu vingine anatoa Mungu baby. Risk hizo. Ndoa olewa olewa. Wewe umechelewa wewe. Na mimi ndo nataka niwahi. Wewe umeolewa? Mume wako na wewe unaitwa Mrs. nani? Haya sana nei umempikia mumeo maana Ramadhani imeisha. Wewe tulia. Watu wenyewe wameolewa sasa wanatangaza zao maji kwa mocha misa. Yuko zake busy na water. Kwa mimi nikiolewa sasa hivi ninaweza kwenda we. Akiolewa mmoja inatosha katuwakilisha single mothers. Tukiolewa wote na huku mtaani tabaki nani? Huyo mpenzi wangu tu mimi nawaambia mpenzi wangu mimi. Nikisema to siku nimsubirie nipigie simu au mniambie nyinyi, Gigi tembea Mpaka akupigie. Kama mjanikuta Morogoro au Dodoma, hapigi. Yaani ndio mniambia tembea mpaka mpenzi wako akupigie simu ndo usimame. Baby, mnakuja kunikuta Chalinze, naitafuta Morogoro. Kama si Chalinze unanikuta kabisa nishafika Dodoma makao makuu. Hakuna hayo mahuba ya kuoana oana jamani. Ndoa itafute. Una waganga wao midimples wewe? Eh? Ninaolewa na nani? Na kwa nini niolewe? Why you rush me? Kama kuna mtu akunioa huko, aje tuongee mimi na yeye kwanza, ananioa kwa nini? Na nikiola napata nini? Na sababu zake zilizomfanya mpaka aone mimi ni mke bora katika wake wote Tanzania. Hapo tunaingia kwenye ndoa na ubani tunauwasha. Umenielewa? Huyo boyfriend tu kukupigia simu, ndoa si ndio utambua nilikuwa busy kazini, sijui mafaili mengi. Mimi nataka mtu wa kinginja nginja kibambati. Mambo nginja nginja kibambati, yani huyu hapa kibambati. Nataka bwana kibambati. Kama ni kazini kwao nifanye niwe secretary. Yaani anaingia ndani ya ofisi, mimi niko nje. Jamani nina trauma, nishachitiwagwa. Siwezi, nishaka na wanaume mimi mpaka wamenioa. Mmoja nimekaa naye miaka 5, Clay miaka 5. Huyo nani? Yaani wote nimempiga nao, nimeupiga mwingi mwingi. Yaani mimi ndo nimeolewa tatu. Inatosha. Kwa marafiki wabaki marafiki, ndoa zibaki ndoa. Mimi ni rafiki wa watu. Na naongelea marafiki zangu hapa wenye watu kitu. Mimi sina rafiki mmoja mwenye maana. Marafiki zangu wote mimi nawaonga. Ila wao hata kusema siku wapita waninunulie chupi tu. Nivae siku ya period. Maana hata sizivagi pia. Hawapo. So why? Why you want me to get married? Marafiki tu wananicheza mume wangu. Shataniwa. Nimeficha pete. Hiyo pete amenivisha rafiki yangu Sheli hii hapa. Oya, ametrend mwanangu eti. Anasema eti nimevisha pete na mwanamke wa kizungu. Jamani, nimevisha pete hapa. Sheli alilewa juzi. Yeye akanambia na alikuwa na mwanaume wake. Akanambia I'm engaging you. Mimi nataniaga. Alafu mimi ni free soul, naishi na Wanyamwezi, siishi na wapumbavu. Naishi na watu wenye IQ, naishi na watu wenye hela. Mimi marafiki zangu wote wamewezaga. Si ukiona paka mtu akubali kuengajiwa. Eh? Nivae hizo nguo za ndani? Amna, mpaka period huko. Mambo ya Mungu hayazuiliki. Kwa nini uvae? Na vaa nikivaa ni G-string. Wenyewe wanaita bikini. Manati. Navaga manati ili nikishika nikubaluze. So speak of the friends. Jamani, unavoenda chooni, mimi nina tabia mpya, naomba niwape trick. Ukienda chooni kama umeenda dina na marafiki zako, sijui unaambia sijui unaogopa kumwacha bibi kaka peke yake. Baby, mwambie boyfriend wako akusindikize chooni. Mimi sio fala, naambia baby nisindikize chooni. Are you sure? Naambia sure. And your friend, naambia she's okay, she's okay. Are you not okay? Namuuliza mimi, are you not okay? It's, yeah, it's okay, Shem, it's okay. Yaani bora uwe okay. Sikuachi naye. Naenda chooni baby, navoinunua yule bwana na kinywaji changu tunaenda. Usikamwekea hata janaba. Wasichana mmeshindikana. Kuna mtu anakupigia kabisa simu, Gigi nitafutie mchumba. I really like you, I'm your fan. Kisha umemtafutie bwana. Kama hujamtafutia bwana, sasa atamtaka bwanako. Na kama bwana watafuta nani? Kwani ni Ese? Ni Fofiga hawa? Eh? Kwa dada umeng'ang'ana kumtaja Farkan, Farkan, Farkan rafiki yangu, umenielewa? Jikome. Afu kafa msiniingilie. Afu mimi ngombe kitu sina mmoja. Ukitaja majina hapa, umweke na Justini. Umenielewa? Umalize na wewe Mkongomani, umweke na mzungu. Kwa hiyo unataka kusema kwamba uchopo na Mungu mnyime mwanaume eti kama mimi na boyfriend mmoja? Sina mahusiano na mtu yoyote. Na uhusiano na Mungu tu, na penzi letu halijavunjika leo la kesho, ni tunapendana vibaya mno. Mahusiano niliopo nao mimi na Mungu ni mazuri sana. Mengine na Yesu mtoto wake. Hawa mabwana wengine, bwana wangu mimi mkubwa naweza nikamwomba usiku na mchana ni Bwana Yesu. Hawa wengine.